Moja kwa moja nitakuja kwako Asha Bikidusa. Bila shaka mtazamaji, kabla tuanze matangazo yetu tumekuwa tukizungumza na Makori Ongechi ambaye amekuwa katika jiji la Nairobi, mitaa ya jiji la Nairobi, akiangazia maandamano ya wafanyikazi wa vyuo vikuu, na ni kuhusiana na hilo ambapo tunakwenda moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa kama alivyokueleza hapo Bikidusa yuko tayari. Bikidusa, huku Nairobi kuna maandamano yamechacha kila mahali. Wafanyikazi haswa wahadhiri wa vyuo vikuu wanalalama kuhusiana na serikali, wakisema kwamba serikali inawapuuza katika kutekeleza matakwa yao, ikiwa ni pamoja na kuongezea marupurupu yao. Je, huko Mombasa watu wanasemaje?
Naam, shukran sana Mwanahamisi Hamadi. Kwa sasa niko katika makao makuu ya chama cha walimu KNUT kaunti ya Mombasa, ambapo itakuwa najadili ama nazungumza na katibu wa chama hicho Bwana Dana Lo kuhusiana na suala hili la mtaala mpya ambao ulitakana kuanza. Bila shaka tutazungumza naye tu kuhusiana na hali ya elimu kwa ujumla katika kaunti ya Mombasa na eneo la Pwani kwa ujumla. Maana utakumbuka kwamba Mwanahamisi, kuna katika kaunti ya Lamu kuna shule 4 hivi bado hazijaweza kufunguliwa kutokana na sababu za kiusalama. Hata hivyo mtaala huo pengine utatakiwa uanze, na vile kuna changamoto za masuala ya usalama ambapo katika maeneo yale ya kaskazini mashariki kuna walimu ambao waliondolewa katika maeneo yale. Kwa hivyo ni changamoto tu mbalimbali za elimu ambapo itakuwa na mjiunga naye Bwana Dana Lo atueleze tu zaidi kuhusiana na mambo ya mtaala huo na hali ya usalama kwa ujumla katika eneo la Pwani na vipi ambavyo imeweza kuathiri viwango vya elimu. Bila shaka Bwana Dana Lo, mwanzo kuhusiana na hili swala la mtaala, je, hapa Mombasa na Pwani kwa ujumla umeanza kutekelezwa na hali ni vipi?
Kwanza nashukuru Mwanamisa Kiduta kwamba tulikuwa ukumbi wa Tononoka na washikadau mbalimbali, na tulieleza kwamba kwanza tumekubali kwamba mtaala lazima ibadilishwe, lakini mtaala yenyewe imekumbwa na dosari na changamoto. Kwa mfano tumesema kwamba mtaala ikiwa imeletwa mpya ambao tunabadilisha ile 844, inafaa pia tujue kwamba ile 844 ilikuwa tumeichukua kutoka Canadian countries, na ilikuwa na model yake, ni vinyago yake, na ilikuwa kuna gharama ambao ile nchi ambao tulichukua ile ilikuwa inatusaidia, kwa mfano kutoa vitabu, kuongeza kwa mkono, songeza serikali mkono, kuwalipa walimu na kujenga mashule na kadhalika. Na hii ambayo imeletwa juzi, tuliwauliza mtaala ama vinyago mtoa nchi gani? Mtoa Singapore, Malaysia, na itagharimiwa na nani? Because umma imekuwa na mzigo kubwa, kwa sababu tumeona ni takriban bilioni 800 ambayo itatumika, kwa sababu mpaka sasa tuna upungufu wa walimu 150,000. Mpaka sasa tuna mashule ambao hawana madawati, hawana nafasi, hawana hata madarasa. Na mnaona kama Lamu, Basuba, shule 4 tangu tuanze mwaka zimefungwa na watoto wasomi, jamii imehangaika. Ukienda Tiaty pia ni vile vile. Ukiangalia kazini wa Kenya unaona walimu wametoroka kwa sababu usalama. Kwa hivyo ni juhudi ambayo inatakana washikadau wote washikamane na watu wabadilishe nia yao na mtendo wao. Na tumesema
Na kuna hili swala ambapo tuseme sekta ya elimu inakumbwa na changamoto, manake kuna migomo ya wahadhiri. Kwa sasa wanafunzi wa chuo kikuu watakana wawe shuleni, lakini hakuna. Je, hii inaweka vipi sekta ya elimu? Manake mbali na migomo kumekuwa na changamoto tofauti tofauti.
kwanza tumesema vizuri kwamba wananchi wa Kenya katika katiba ya Kenya 2010 aya 1 inasema sovereignty ya wananchi, na wananchi lazima wawe na msimamo thibiti ndio waokoe nchi, kwa sababu tumesema elimu ndio chombo ambayo itakomboa Kenya, ndio itaweza kutimiza riwaza ya Vision 2030. Na ikiwa waadhiri watakuwa kila wakati wanagoma, basi Wakenya ni watu wote watakuwa wanagoma, kwa sababu samaki kunja kama ngali iko mbichi. Ukiona waadhiri wanapiga kelele, wanafunzi pia wataagiza ile. Ni kwamba lazima tuwe na utu, lazima tuheshimu sheria yetu, na sheria ya wafanyakazi iko katika aya 41 ya mwajiri na vyama vyao. Watakuwa wanafanya mkutano, wanakubaliana, na ikishakubalika basi inakuwa chombo cha Wakenya, chombo ya serikali, na lazima itekelezwe. Na hiyo ndio nilikuwa nataka idara ya labor Najua wako nyuma kwa sababu bado wanatumia Labor Act ya 2007. Tunataka watumie Labor Act ya 2018, ipelekwe bungeni mswada iseme ikiwa mtu ameshakubaliana na mfanyakazi yote utampatia shilingi yake moja, lazima umpee, ama yeye aseme bana, mimi nitakuwa nimepunguza kiasi fulani.
Kwa ujumla tu, kwa kifupi, pengine itakuwa suluhu ni ipi?
Kwa yale ambayo yanafanyika,
Maanake ni matatizo mengi ambayo inakumba sekta yetu ya elimu, na tunajua sekta ya elimu ni sekta muhimu sana kuanzia mtoto anapoenda chekechea mpaka anapopata ujuzi katika chuo cha kikuu.
lazima kama Wakenya tutambue elimu kwamba ni chombo muhimu katika ulimwengu mzima, na imewekwa kwa Quran, imewekwa kwa Biblia, imewekwa kwa Hindu kwamba elimu, elimu, elimu. Lazima tuichukue hatua kubwa vile tunaweka katika infrastructure. Leo unaona serikali yetu ya Jubilee wanaongea four vision. Anasema kutoa vifaa, that is manufacturing, agriculture, health na infrastructure. Hakuna elimu. Ingekuwa tayari tusema elimu number one, ndio tuende kwa afya, ndio tuende kwa agriculture. Na tukisema elimu number one katika vision, inamaanisha kwamba jumuiya madola watakuwa wameleta hela. Kazi yetu tutaweka budget, wajue tuwataka kuajiri walimu takriban 150,000. Tuwataka vifaa za kufundisha shule pengine ni bilioni 3. Tunataka watoto walimu wa shule za kichechea tuajiri, hela zitatoka wapi? UNICEF. Tuwataka kuweka maji kwa kila shule. Tuwataka kufanya wafanyakazi wote na walimu wakule vizuri na waishi vizuri na wazazi wakie vizuri, watoto wote shuleni, jamii yote shuleni, maisha itakuwa sawa kama jinsi zingine zimeendelea.
Shukran sana Bwana Danolo. Bila shaka Mwanamisi, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa mshikadau huyo katika sekta ya elimu, anasema baadhi tu ya masuala ambapo yanapaswa kushughulikia. Pia anasema kwamba katika zile ajenda 4 za serikali, endapo elimu ingekuwa miongoni mwa zile ajenda ama nambari 1, basi ingekuwa tunaweza kutilia maanani na masuala kama migomo ya wahadhiri, pengine zile changamoto ambazo zinakumba elimu, masuala ya usalama katika elimu hayasingeweza kushuhudiwa. Kufikia hapo.